Kama ilivyo maelekezo ya Mwenge wa Uhuru, vijana wapate fursa ya kukutana na watu wabobezi wenye maarifa mbalimbali na uzoefu wa kutosha, ili vijana waelezwe kwa mapana yake falsafa ya Mwenge wa Uhuru, historia ya taifa letu. Vijana waelezwe pia fursa za kiuchumi ambazo zinapatikana katika maeneo yetu haya, ili waweze kuzitambua na kuzikamata na kuzifanyia kazi, ili waweze kutoa mchango wao kwenye taifa letu. Lakini pia vijana waelezwe mambo mengine ambayo yanahusu vijana kama ilivyoelezwa hapa, masuala ya afya ya uzazi, afya ya akili, masuala ya dawa za kulevya, rushwa, maadili na mienendo. Yote haya ni mambo ambayo yanahusu vijana. Lengo hapa ni kuhakikisha vijana wanaelekezwa kwenye njia ambayo wanatakiwa kuifuata na kuipita na madaraja thabiti ambayo wanaweza wakayapanda ili kufika katika ndoto zao ambazo wako nazo na wanazifikiria. Vijana ndio nguvu kazi ya taifa hili. Tukiwaacha waende wenyewe bila kuonyesha wapi wanatakiwa waende, basi hiyo nguvu kazi ya taifa inaweza isiwe yenye maana na kuleta tija kwenye taifa. Mwenge wa Uhuru oye! Na kwa wakati mrefu kidogo vijana wameachwa wakijilea wenyewe, wanajiongoza wenyewe, hawajui njia ya kupita ni ipi, lakini wanayo mambo mazuri ambayo wanaweza wakayafanya yakaleta tija kubwa sana ndani ya taifa letu. Ndio maana kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru tukaelekeza vijana waletwe pamoja, wakutane na watu ili waelezwe kwa kina. Na bado kongamano linaendelea. Ni imani yangu pale ambapo tayari tumeshaanza kuna kitu tumepata, na hata vingine ambavyo vitakuwa vinaendelea, ondokeni navyo mwende mkavifanyie kazi ili vilete matokeo tofauti na vile ambavyo mlikuwa bado hamjaingia kwenye kongamano hili. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Lakini pia katibu tawala, unaona mambo yanavyopendeza hivi. Kwa hiyo kongamano hili isiwe mwisho tu kwenye hizi mbio za Mwenge wa Uhuru. Tuweke utaratibu mzuri pia zaidi wa kuendelea kuwa na makongamano ya vijana ndani ya halmashauri yetu ya wilaya ya Mbeya, na ikiwezekana hata mara moja kila kota. Yaani kwa mwaka tunakuwa na makongamano manne ya vijana. Vijana wanazungumza na viongozi na wataalamu, wanayakuwa ya kusema watasema, yakaingizwa kwenye utaratibu wa utekelezaji, itakuwa ni rahisi kwa sababu yatakuwa yametoka kwao wenyewe vijana. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Na kuzungumza Mheshimiwa ndugu katibu tawala yako mengi. Hata utekelezaji tuna mafanikio ya serikali ya awamu ya sita ni mada kubwa ambayo tunaweza tukazungumza hapa toka asubuhi mpaka jioni. Ili watoke hapa wanaenda kuwa mabalozi wazuri wa kwenda kuyazungumza pia. Maana tusipowaambia wataenda kuzungumza kwao huko barabarani. Alafu baadaye tunaanza kuwalaumu vijana wanazungumza mambo yasiyofaa, maneno yasiyofaa. Sasa yale yanayofaa hatujawaambia. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini na wao pia wana ya kusema. Si ni vijana wana mambo yao, waseme na viongozi na wataalamu. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa tuweke utaratibu wa kuendelea kukutana nao na kongamano ile iwe endelevu, na kama mlivyonieleza bado kuna mada nyingine zinaendelea, basi vijana waendelee. We wa viva vijana, viva! Kila la heri tunawatakia. Ndugu katibu tawala, sasa tusikie ujumbe wa Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka wetu wa 2024 ambao utawasilishwa hapa na dada yetu Maria Frederick Mapunda kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Maria.
Mwenge wa Uhuru oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Haya, wanambalizi tunanyosha mikono juu. Kama tunampenda Daktari Samia Suluhu Hassan mikono juu. Dr. Samia oye! Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu katibu tawala wa halmashauri yetu ya Mbeya, kamati ya usalama ya wilaya, kamati ya siasa ya wilaya yetu ya Chama cha Mapinduzi, ndugu mkurugenzi, mheshimiwa mbunge wa jimbo letu, pamoja na viongozi wote wakiwepo waheshimiwa madiwani, itifaki ikiwa imezingatiwa, wananchi wenzangu sana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Asante sana ndugu katibu tawala, kwa niaba ya mheshimiwa mkuu wa wilaya ndugu yetu Mheshimiwa Beno Morris Malisa, zifuatazo ni salamu pamoja na ujumbe wa mwenge wetu wa uhuru mwaka huu 2024 ukiwa umejikita katika swala zima la uhifadhi wa mazingira pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndugu zangu wana Mbeya na wanambalizi, sisi vijana wenu tumekuja na Mwenge wa Uhuru ambao ni chombo kilichoasisiwa na Baba wa Taifa mwaka 1961 ikiwa ni tunu na ishara ya kuwepo kwa taifa huru la Tanganyika. Na mnamo mwaka 1958 Baba wa Taifa alipohudhuria kikao cha Baraza la Kutunga Sheria la Kikoloni, yapo maneno ya kifalsafa ambayo aliyazungumza na mimi napenda kuyanukuu. Sisi watu wa Tanganyika tungependa kuwasha mwenge na kuweka juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Mulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete upendo palipo na chuki, Lete matumaini pasipo na matumaini, na ulete heshima palipojaa dharau. Mwaka mmoja baadaye, mwaka 1959, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliposhiriki katika kikao cha 35 cha Baraza la Umoja wa Mataifa akiwa ndiye mjumbe pekee kutoka Tanganyika, aliendeleza harakati na jitihada kubwa za kuendelea kuhakikisha Watanganyika tunakuwa uhuru. Lakini ndugu zangu wanambalizi, ilipofika tarehe 9 Disemba mwaka 1961, Baba wa Taifa aliuwasha mwenge na kumkabidhi Luteni Alexander Ngweba Nyirenda pamoja na kikosi cha vijana wenzake. Aliwakabidhi mwenge pamoja na bendera ya Tanganyika kwa wakati huo. Lakini wakati huo huo Baba wa Taifa alipata wasaa wa kulihutubia taifa na kuwahutubia Watanganyika. Na wakati wa hotuba yake aliendelea kusisitiza maneno ya kifalsafa na kusema, sisi tumekwisha uwasha mwenge wa uhuru na kuweka juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete upendo palipo na chuki, ulete matumaini pasipo na matumaini, na ulete heshima palipojaa dharau. Ndugu zangu, baada ya kuzungumza maneno haya yaliashiria ya kwamba sasa Tanganyika ni huru na Watanganyika wako huru. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini ndugu zangu, sote tunatambua hii falsafa ya Mwenge wa Uhuru imeleta mafanikio makubwa katika taifa letu. Ya kwanza ni muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar wa mwaka 1964 uliopelekea kuzaliwa kwa taifa huru la Tanzania tunaloishi leo hii tukiwa na amani, upendo pamoja na mshikamano. Lakini tunaendelea kukumbushwa habari za mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964 yaliyosaidia sana kumtoa Mzanzibari kwenye unyanyasaji wa sultani na kumpa heshima yake na kumwacha akiwa huru mpaka leo hii. Lakini ndugu zangu, yako mafanikio mengi. Tunaendelea kusisitizwa habari za Azimio la Arusha la mwaka 1967 lililojikita katika siasa ya ujamaa na kujitegemea. Hapa Baba wa Taifa alifanya jitihada kubwa za kuendelea kuhakikisha Watanganyika wote tunakuwa wajamaa na tunakuwa wamoja kwa maslahi mapana ya taifa letu. Lakini ndugu zangu, swala la amani, upendo na mshikamano, haya yote ni mafanikio ya falsafa yetu ya Mwenge wa Uhuru. Tunaendelea kusisitizwa kuendelea kuhakikisha tunadumisha amani tulionayo. Sambamba na hayo, kuendelea kupiga vita maadui watatu, yaani maradhi, ujinga pamoja na umasikini. Lakini katika falsafa yetu ya Mwenge wa Uhuru na jitihada kubwa zilizofanywa na waasisi wetu, walisaidia sana baadhi ya mataifa ya wenzetu kupata uhuru. Tangu sisi tulipopata uhuru 61, walihakikisha nchi ambazo bado hazijapata uhuru na zenyewe zinapata uhuru, kwa sababu Afrika ni moja na dunia ni moja na Tanzania yote ni moja. Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu zangu wanambalizi, sote tunatambua ya kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafanya jitihada kubwa za kuendelea kuhakikisha tunaenzi chombo chetu na tunu yetu ya Mwenge wa Uhuru. Na ndio maana kila mwaka Mwenge wa Uhuru unakimbizwa katika mikoa yote, halmashauri zote, ili Watanzania wote waendelee kufahamu fika namna bora ya falsafa yetu ya Mwenge wa Uhuru pamoja na miradi mizuri ya maendeleo. Lakini mwaka huu 24 umekuwa ni mwaka wa kihistoria kwa sababu tunakumbuka matukio matatu makubwa katika mwaka huu 2024. La kwanza ni muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar kwa mwaka 1964. Tunatimiza miaka 60 tangu kuungana kwa nchi hizi mbili. Lakini ndugu zangu, tunaendelea kukumbuka kuasisiwa kwa mbio hizi za Mwenge wa Uhuru tangu mwaka 1964. Sambamba na hayo ni mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964, na yenyewe tunaendelea kuyakumbuka kwa sababu yanatimiza miaka 60 tangu kutokea kwake. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini mwaka huu 2024 Mwenge wa Uhuru umekuja na salamu pamoja na ujumbe mahususi unaohusu uhifadhi wa mazingira pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa, chini ya kauli mbiu inayosema tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Ndugu zangu wanambalizi, naendelea kuasisitiza juu ya uhifadhi wa mazingira. Sote tunatambua umuhimu mkubwa wa namna bora ya kutunza na kuhifadhi mazingira yetu. Tuhakikishe tunapanda miti kwa wingi, miti iwe ya kutosha, lakini tuache tabia ya kukata miti ovyo, tuache tabia ya kuchoma misitu yetu, lakini kila mmoja ahakikishe anaendelea kutunza vyanzo vya maji, kwa sababu sote tunatambua umuhimu wa utunzaji wa vyanzo vya maji, na vyanzo vya maji vimekuwa vyenye tija katika maendeleo, hasa katika maendeleo ya kiuchumi katika maeneo yetu. Na sote tunatambua Zaidi ya asilimia 97 ya shughuli tunazozifanya ndizo zinazochangia kwa kiasi kikubwa uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja na kwa umahususi mkubwa katika wilaya yetu. Tunatambua chanzo kikubwa cha maendeleo na uchumi ni kilimo pamoja na ufugaji kwa asilimia 85, lakini asilimia chache ndio wafanyabiashara wakubwa na asilimia 3 zinazobaki ndio wafanyabiashara wadogo. Kama tutashiriki ipasavyo katika kilimo na ufugaji kwa kuzingatia kanuni na taratibu za uhifadhi wa mazingira, itatusaidia sana kuendelea kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa safi na salama. Lakini ndugu zangu, wale wakulima tuzingatie zile kanuni ili kuendelea kuhakikisha ardhi yetu inaendelea kuwa na rutuba na kuepuka changamoto mbalimbali kama vile mafuriko, ukame pamoja na magonjwa ya milipuko kutokana na uchafuzi wa mazingira usiokuwa na tija. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu zangu Wanambalizi, sote tunatambua ya kwamba Ofisi ya Makamu wa Rais ilitoa maelekezo kwa halmashauri zote nchini tuhakikishe tunapanda miti 1,500,000. Lakini hapa napenda niwapongeze kwa sababu mmevuka haya malengo ambayo yameagizwa na serikali yetu. Mmepanda miti ya kutosha katika halmashauri yetu. Hongereni sana Wanambalizi. Sambamba na pongezi hizi, naendelea kutoa wito kwenu, tuendelee kuhakikisha tunaendelea kupanda miti ya kutosha. Tushirikiane na taasisi pamoja na asasi mbalimbali pamoja na taasisi hizi za elimu kuendelea kuhakikisha miti inapandwa ya kutosha. Tuendelee kutunza klabu za wanafunzi mashuleni, hasa klabu hizi za mazingira. Tukiwalea watoto hawa katika namna nzuri ya kupenda mazingira, watakuwa mabalozi wazuri katika maeneo yetu. Mwenge wa Uhuru oye! Baada ya kuzungumza hayo, ndugu zangu, naendelea kuwasisitiza ifikapo tarehe 27 Novemba mwaka huu 24, taifa letu linategemea kuwa na tukio kubwa la kikatiba na kidemokrasia, nalo ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Sote tunatambua katika wilaya yetu ya Mbeya, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, wilaya yetu ina watu takriban ya 370,000. Sasa idadi kubwa tunaipata hapa, 190,000 ni wanawake, lakini 178,000 ni wanaume. Sasa wanawake wenzangu, natoa wito kwenu, kwa idadi kubwa tulionayo, tuna namna bora ya kuendelea kuhakikisha tunashiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kugombea nafasi mbalimbali. Tutakuwa na nafasi kama vile wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wajumbe wa halmashauri za vijiji pamoja na wajumbe mbalimbali wa kamati ambazo zipo katika maeneo yetu. Kama tutajitokeza kwa wingi na tukajitathmini, tuna sifa, uwezo pamoja na vigezo, twendeni tukachukue fomu. Hatupewi nafasi kwa sababu ni wanawake, tunapewa nafasi kwa sababu ya uwezo tulionao. Wanawake oye! Lakini hili sio la wanawake peke yake, lakini kwa umahususi wao nimependa kusisitiza vijana pamoja na kina baba wote, twendeni tukachukue fomu. Kama tumedhani tunaweza na tunatosha kwenye nafasi hizi, tujitokeze kwa wingi kuwania nafasi hizi. Lakini ndugu zangu, natambua sio wote tutakaoenda kugombea nafasi hizi. Wale tutakaobaki tuhakikishe tunajitokeza kwa wingi katika kusikiliza sera, mipango na mikakati ya wagombea. Twendeni kwenye mikutano ya hadhara tukasikilize nini wagombea wanataka kukifanya katika maeneo yetu, na kama tukiridhia kwa dhati ya mioyo yetu, twendeni tukapige kura. Lakini ndugu zangu, hatuwezi kupiga kura kama hatuna vigezo. Vigezo ni pamoja na kuwa na kadi ya mpiga kura. Tuhakikishe tunajiandikisha katika madaftari ya kudumu ya wapiga kura, ili inapofika wakati tupate kadi zetu za kupigia kura, na inapofika muda wa kupiga kura, twendeni tukapige kura. Tuache kulalamika dhidi ya viongozi wabaya. Kama hatujafanya machaguo sahihi kwa wakati sahihi, hatuna haja ya kuendelea kulalamika katika maeneo yetu. Tushirikiane kwa dhati ya mioyo yetu katika kuhakikisha tunafanya uchaguzi ulio salama kabisa na kupata viongozi watakaotuwakilisha katika maeneo yetu. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini ndugu zangu, katika chaguzi hizi za serikali za mitaa mwaka huu 24, kila mmoja awe balozi wa kuhakikisha adui rushwa hana nafasi katika uchaguzi huu. Ndugu zangu, viongozi wanaopatikana kwa rushwa sio viongozi wazuri, lakini hawana nia njema katika kututumikia. Tuungane kwa pamoja kuhakikisha tunapata viongozi wenye uwezo pamoja na vigezo. Rushwa haina nafasi.
Tusisubiri TAKUKURU aje kupambana nao. Sisi wenyewe ambao kwa asilimia kubwa ndio watoaji na wapokeaji wa rushwa, tunaweza kabisa kuhakikisha rushwa hii haina nafasi katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Na baada ya kuzungumza hayo, ndugu zangu, nina imani mlioko hapa mtakuwa mabalozi wazuri. Tukafikishe taarifa katika maeneo yetu, tuhakikishe wanambalizi wote, lakini wanambeya wote tunashiriki vyema katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Tarafa zote tatu pamoja na kata zetu zote 28, twendeni tukashirikiane kwa pamoja katika kuhakikisha tunashiriki vyema katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu zangu, baada ya kuzungumza ujumbe huu mahususi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu 24, lakini tunaendelea kuwakumbusha mapambano dhidi ya ukimwi chini ya kauli mbiu inayosema jamii iongoze kutokomeza ukimwi.